Maji ya mchungwa yasiyochanganywa na kitu chochote, bilauri moja asubuhi na nyingine jioni, kabla ya kula chakula chochote. Inatibu homa, typhoid, kifua kikuu, tatizo la kuziba kwa mkojo, kuongeza hamu ya kuzuia matege kwa watoto wadogo. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaona mtoto wako umemzaa na umeanza kumrusharusha, unamfanyisha mazoezi, miguu yake inaenda kando kando, hebu tumia juisi ya maji ya mchungwa. Unapokamua umnyweshe, na unaonesha kwamba inarudisha miguu yake wima. Siku zote Waswahili wanasema samaki mkunja angali mbichi, usisubirie akomae, akimbie, atembee, ndipo uanze kumnywesha juisi ya machungwa. Hapana, tibu ugonjwa huo ingali bado mtoto. Kwa wakina baba, kula machungwa mawili na mbegu zake. Bwana Yesu asifiwe. Wakina baba, kula machungwa mawili na mbegu zake kila siku asubuhi kabla ya kula kitu chochote mpaka upone. Inatibu, sikiliza sasa, inatibu ukosefu wa hamu ya kufanya tendo la ndoa. Inasaidia hiyo. Hukomaza mbegu za kiume. Baridi ya mwili inasaidia kuweka mwili wako joto. Machungwa mawili kula na mbegu zake. Maji ya machungwa bilauri moja, kijiko kimoja cha asali, hutibu magonjwa ya moyo, mipasuko na mishipa midogo midogo ya moyo, kupanuka kwa moyo. Maji ya machungwa bilauri moja na chumvi kidogo, asali kijiko kimoja, inatibu kifua kikuu ambacho ni TB, asma, baridi yabisi na kikohozi. Ganda la chungwa iliyosagwa, ganda lile linalomenywa likisagwa ukaweka na maji kidogo, inatibu chunusi, vibarango, alama za majeraha. Basi tembea na hilo, inaweza ikakusaidia ili uone namna gani ya kujisaidia na wewe pia.